Kuna siku tutamuona Bwana mawinguni, tuwe tayari kumlaki kwa utukufu. Haleluya. Basi ninaomba kwa ajili ya kuanza ibada ya asubuhi, twende tukasome pamoja Zaburi ya 94. Zaburi ya 94. Tasoma kwa kupokezana. E Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi uangaze, mwenye kuihukumu nchi ujitukuze, wape wenye kiburi stahili zao. Bwana, hata lini wasio haki? Hata lini wasio haki watashangilia? Je, wote watendao uovu watatoa maneno na kusema majivuno na kufanya kiburi? E Bwana, wawaseta watu wako, wanautesa urithi wako, wanamuinua mjane na wanamuua mjane na mgeni, wanawafisha yatima, nao husema Bwana haoni, Mungu wa Yakobo afikiri. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini. Enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Aliyelitia sikio mahali pake asisikie? Aliyefanya jicho asione? Awaadibuye mataifa asikemee? Amfundishaye mwanadamu asijue? Bwana anajua mawazo ya binadamu ya kuwa ni batili. E Bwana, heri mtu yule umwadibuye na kumfundisha katika sheria yako, upate kumstarehesha siku ya mabaya, hata asiye haki atakapochimbiwa shimo. Kwa kuwa Bwana hata watupa watu wake, wala hata uacha urithi wake. Maana hukumu itarejea haki, na wote walio wanyofu wa moyo wataitafuta. Ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Ni nani atakayenisaidia juu ya wafanya maovu? Kama Bwana asingekuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa wepesi ingalikaa penye kimya. Niliposema mguu wangu unateleza, E Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Katika wingi wa mawazo ya moyo wangu, faraja zako zaifurahisha roho yangu. Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe, kitungacho madhara kwa njia ya sheria? Uishambulia nafsi yake mwenye haki na kuihukumu damu asiye hatia. Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu, na Mungu wangu mwamba wangu wa kukimbilia. Naye atawarudishia uovu wao, atawaangamiza katika ubaya wao. Naam, Bwana Mungu atawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuketi. Mambo manne. La kwanza, la msingi sana, waweza kuona umekaa na jirani yako ambaye hajaokoka wala hajamjua Mungu, naona mambo yake anapeta tu. Na ndio swali ambalo alikuwa nalo Daudi, kwa nini hao wengine mbona waende hata kusali? Mbona waombi hata asubuhi? Mbona wana hata muda na Mungu? Lakini mambo yao yanakwenda sawa sawa. Anasema hujui tu siri, ungejua kwamba msiba wao ni mbaya zaidi kuliko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama watu wanaokuwa kwenye ndoa, ukiona wameshikana mkono utasema wanacheka mpaka jino la Christmas, lakini nyumbani wanalala chumba tofauti. Dunia imejaa unafiki mwingi. Kwa anasema ukimtumainia Bwana Mungu hata kuacha. Mungu atakurehemu, atakusaidia. La kwanza. La pili, anasema kwamba katika maisha yako usiache kumwomba Mungu. Unajua kuna kitu kinaitwa Google. Unasema Mungu anajua. Mungu hajui mpaka umemuomba. Mungu anahitaji umuungamanishe. Anasema kama ingekuwa Mungu asikii dua, wengi wetu hapa ikiwemo hata mimi, mbona ile shimo la futi 6 ni 6 6 kwa 5 au 6 kwa 6? Mbona ningekuwa limeshatoweka huko ndani, mifupa imeshapotea. Lakini kwa sababu Bwana anajibu maombi, ndio maana leo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nikwambie, Biblia inasema bora mbwa anaishi kuliko simba aliyekufa. Narudia, bora mbwa, hata kama ni mbwa koko, lakini bado anapumua, ni bora kuliko simba aliyekufa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mbwa ambaye ni koko ana matumaini bado. Lakini ukishakufa matumaini yako wapi? Kama umeokoka ina maana unaenda mbinguni. Kama hujaokoka ina maana ni kuzimu kwenda kuhukumiwa. Kwa hiyo anasema kwamba kuna matumaini kwa walio haki. Mwisho, haijalishi miaka itapita, Haijalishi misimu itapita, Mungu anabaki kuwa, kwa maana ya kwamba Mungu atakujibu haja za moyo wako. Kwa usichoke kumuomba. Ndio maana nikawasisitiza, unapokuja ibada ya asubuhi, omba ombi moja tu. Yaani ambalo unasema wiki hii, ili lazima nitoke nalo. Usipende kuchanganya changanya dozi. Oh, naombea nchi, sijui naombea udongo, naombea jua, naombea mwezi, what? Kuna ombi ya ajabu kwenye maombi huko ndani huko. Shika kitu kimoja, simama nacho wiki nzima. Hata tumuone anaweza kuwa mbishi nani. Mungu anabaki kuwa Mungu. Tusimame tukamshukuru Baba kwa ajili ya siku njema ya leo. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova Shammah.
Utabaki kuwa Mungu, utabaki,
Rabo semekari robo shemeka. Mekoria robo sabakari robo. Rama zika robo shemekari robo sa.
utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah, utabaki kuwa,
Rabo zakari robo shemekari robo sa. Rabo sabakari robo shaba. Baba, tunakushukuru tena asubuhi nyingine leo ambayo mkono wako umekuwa nasi tulipokuwa tumelala.
utabaki,
Umetupa kibali tena kuwemo nyumbani mwako Bwana.
utabaki, Jehova,
Tunalibariki jina lako kwa maana wewe ni mwema. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili utukufu, kwa maana hakuna Mungu mwingine anaweza kufanya mambo makubwa ya kutisha kama wewe.
utabaki kuwa, utabaki kuwa,
Baba, pokea utukufu.
utabaki kuwa Mungu, Jehova
Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku njema hii Bwana. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili shukrani. Hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kama wewe Bwana. Tunakushukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jehova Shammah.
Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo ninatamani tuangalie somo ambalo tunaliangalia kwa namna nyingine leo. Tushakuwa nalo sana kuhusu masuala mazima ya kurejesha hatima. Lakini leo nataka kuongea somo ambalo linaitwa kurejesha matumaini yaliyopotea. Kurejesha matumaini yaliyopotea. Mpendwa katika Bwana, Waswahili wanasema ngoja ngoja inafanya nini? Inaumiza matumbo. Maana yake nini? Mwanadamu akisubiria sana jambo, mathalani unaweza kuwa umemwomba Mungu kwa ajili ya kujenga nyumba. Ukipita miezi 6 ya kwanza unaona hamna nyumba inaonekana, ingawa una ndoto ya nyumba. Baada ya miaka 2 unakata tamaa, unasema sitaweza kujenga nyumba tena. Lakini mimi naomba nikwambie jambo ambalo la msingi sana. Kama kuna ndoto nimewahi kuziota kwenye maisha yangu, sijawahi kuona hata moja Mungu hajaifanya. Na kuna nyingine wiki ijayo tena naenda kupata ndoto nyingine kubwa ambayo nilikuwa nimeiota. Bwana Yesu asifiwe. Chochote moyo wako utakachokiamua na ukamwomba Mungu kwa bidii, naomba nikwambie, Mungu sio mwanadamu. Mungu atakuunganisha na watu wa kukusaidia. Anaweza kusaidia wewe ni mwanadamu. Unaweza kukutana na mtu tu akwambia njoo nikushike mkono twende huko. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa napita wakati mgumu kidogo. Nikachoka. Nimemwomba Mungu kwa miezi 6, miezi 8, mambo yamesimama, wanasema vyuma vimekaza. Akatokea mtu mmoja. Ah, we, Sako, njoo. Kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ndio mwisho kubadilika mambo. Mungu anabaki Mungu kwa mtu anayemuomba. Na usije ukafanya mchezo na mtu anayemuomba Mungu anajielewa. Tatizo, 90% ya watu wanaoomba hawana imani. Wanaomba kishikaji. Unajua ukiwa na imani utakuwa na mzigo. Ukiwa na imani, nikwambia angalau kwa wiki mara moja, hebu ombea mambo yako, utafunga siku moja angalau kwa wiki. Kwa maana kwamba unajua litatimia. Lakini ukiona imani ni kwamba ukiambiwa kwa wiki kufunga unaona kama ni mzigo mkubwa. Ndio.
Ndio maana jenga imani kwamba Mungu atatenda. Kurejesha matumaini yaliyopotea. Yawezekana ulikuwa unaomba Mungu ajibu. Ngoja nikwambie pia, lazima ujue kwamba unapoenda kumuomba Mungu, mwangalie Mungu katika ukubwa wake. Kuna watu wanakuja katika maisha yangu. Nataka tu mfano, sio kwamba kujisifu, lakini kwa nia nzuri. Anakuambia, nafikiri mwaka huu nataka nikalime. Naambia, brother, usinipotezee muda. Njoo na hoja iliyokamilika. Mchungaji, nimeona shamba, nimekwama hapa, nahitaji hiki. Tumemaliza. Sasa unataka nianze kufikiria kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Ninamwangalia Mungu katika picha hiyo, kwamba kuna mambo unaenda kumwambia Mungu anakushangaa. Yaani kwamba mwenyewe ujielewe unataka kuomba nini. Unajua nipo tu hapa, lakini moyoni mwako unataka kitu fulani. Ninatamani ujue namna ya kumwekea hoja zilizokamilika. Sema leteni, Isaya 41, leteni hoja kamili 20, leteni hoja kamili zilizokamilika. Njoo tusemezane. Unajua unapoenda kusemezana na mtu, najua mimi ni mwanasheria. Kwa hiyo unapoenda mahakamani, unapopeleka hoja kwa hakimu, ukiwa mtetezi wa mshutumiwa, lazima ujipange. Na ndipo Biblia inasema mbele za Bwana, leteni hoja kamili. Ndio maana Isaya, ndio maana kitabu cha Yeremia 29:11 anasema najua mawazo na wazia, lakini 12 anakuambia sasa, leta mambo na usidanganyike. Zaburi 37:4 nasema Bwana atakupa haja za. Bwana Yesu anasema Mungu je, hataacha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu muombao usiku na mchana? Kama nyinyi mnawapa watoto wenu ambao vipawa vyema, Mungu je anasema mtu hawezi kuomba mkate akapewa nyoka, akaomba samaki akapewa nyoka, wala akaomba mkate akapewa jiwe. Mathayo 7:7 anasema ombeni, tafuteni, bisheni. Mungu je, anamalizia Bwana Yesu, hataacha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio uumbaji wa Mungu, muombao usiku na mchana. Naomba nikwambie, pasipo imani haiwezekani kupokea chochote kwa Mungu. Na imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, whether ya kiroho au ya kimwili, ambayo ni mema. Sababu kuna watu wanachanganya mambo, na ndiko ambako injili ilikosea njia sehemu fulani, ikawafanya watu wakawa wanadhani kwamba ni kiroho peke yake. Lakini tambua, Mungu anapenda ufanikiwe katika mambo yote. Ni mpango wa Mungu na furaha. Anasema nami nitawapa raha nafsini mwenu. Furaha ya Bwana ndiyo ngome yangu. Pamoja na yote hayo, tunajua kuna wakati inawezekana ukapita, lakini nia kubwa ni kukujenga. Mungu hajawahi kuwaza mabaya kwa ajili ya mwanadamu. Mungu hajawahi kuwaza kumtenga. Ndio maana nasema majaribu hayaletwi na Mungu, ila Mungu huleta mitihani. Unajua kuna tofauti kati ya majaribu na mitihani. Mtihani maana yake Mungu anakufanya usipate kitu fulani mpaka uombe siku 21 ili ujifunze kukomaa katika kuomba. Mungu anakufanya usiende hatua fulani, anakuletea kizuizi ili kwamba uweze kuruka. Kama mtoto ambao unamfanya, ingekuwa wazazi walikuwa wajinga, mtoto kama yule anaanza kutembea, unaanza kumshikashika, unamsaidia kutembea, mwisho wa siku atakuwa kilema. Mungu anakuacha utembee. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kukomaa katika kumjua nani? Mungu. Kwa hiyo swala linaitwa kukata tamaa na hatima ya maisha yako ni dhambi. Huwa tusiri kwa Mungu, akijua atafanya mwenyewe. Mimi nimeshaomba, imetosha sasa. Ukijisikia kufanya fanya, ukijisikia acha, sawa. Mungu ataacha, lakini bado atabaki kuwa habadiliki. Aliumba mbingu na mbingu kwa sababu hajikisia yeye. Mungu sio mtu anayekisia, anajielewa. Kwa natamani leo kupitia maombi haya, rudia tena kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, inasemaje? Kumbuka sana mstari. Anasema ondoka, chukua hatua, uangaze, Ukishachukua hatua, Mungu atamaliza na ubaki. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Asubuhi, kwa sababu ya ibada hii, Mungu anatamani kurejesha tena matumaini ndani ya moyo wako. Kwa hiyo inabidi kuvunja roho za kukatisha tamaa, roho za kuchoka. Ninaomba nikwambie, toka nimemjua huyu Mungu, naomba nishiwe shahidi mbele za Bwana. Nathibitisha kama Daudi, nalikuwa kijana na nimetembea na Bwana toka nikiwa kijana. Leo nimekuwa mzee, sijafika uzee mkubwa sana, lakini umri huu umekwenda nusu zaidi ya karne. Sijamuona muomba Mungu akiachwa. Sijaona watoto wake wakiombaomba barabarani. Ila nimeona maelfu ya wababaishaji, watu ambao hawajielewi, wakiaibika, wakiachwa, wakitetereka. Lakini watu ambao wamesimama na wakamjua Mungu wao, Mungu hajawahi kuwanyima mema ya nchi. Mungu amewajalia watu wake vipawa vyema. Leo rejesha matumaini moyoni mwako. Yesu Kristo bado yu hai. Tunachosoma leo ni kitabu cha Isaya ambapo Yesu alikuwa ajaja. Sembuse leo tunaitwa watoto wa Mungu. Kuwa na moyo mkuu, piga moyo konde, mtumainie Bwana, atakuunganisha na watu sahihi. Maombi ya kesho tutaongea kuhusu kuunganishwa na hatima iliyo njema, Mungu akitupa uhai. Kidogo unatakiwa ujifunze somo hilo kwa upana. Yule ambaye alimuunganisha Yusufu na wale waliokuwa wanasafiri wafanyabiashara wale. Aliyemuunganisha Yusufu na Potifa, neema gani na kufanya ufike pale? Tutaomba kesho. Lakini leo yatosha kusema kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza anasema vita sio vya kwako, usidanganyike. Hiyo bahari ya Shamu unaiona mbele yako kama matatizo makubwa, naomba nikwambie Mungu amekusudia kuigawanya mara mbili. Huyo Goliathi unayemwona amesimama mbele ya macho yako, Mungu amekusudia kumpiga kwa jiwe moja. Usiogope, muamini Mungu na hili pia litapita, hata hili litapita, na Bwana atakupa neema na hutaingia kwenye futi 6 ile chini. Utaishi kuona wema na uaminifu wa Mungu tunamtumikia usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweze kusimama. Naomba asubuhi leo uombe kwa namna tofauti kidogo. Vunja mashaka, vunja wasiwasi. Labda nikufundishe kitu kingine. Ukiona umeanza kufumba macho, hata kuna kitu kinakuja, usidhani kwamba ni pepo. Mungu anataka upambane nacho hicho. Unaweza kuwa unaomba ukashangaa unaanza kuona shida fulani inatokea. Livunje kwa jina, kamata ile roho. Wanaojua wanapambana mambo ya jini maaba na nini, unafumba macho unakuta picha mwanamke hiyo. Wala usiogope. Baba, katika jina la Yesu naangamiza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anaifunua sasa, kwa sababu umekuja mbele za Mungu, vishetani vinakuja na nyoka, vitisho, nia kubwa kutoa nje ya mstari. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuogopa. Naomba nikwambie, Mungu anakupenda. Kama angekuwa akupenda, singekupa nafasi ya kumuomba. Pambana na hiyo nguvu, vunja, ivuruge. Shetani aseme po. Sema, Baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Uaminifu wako ni mkuu kupita kiasi. Ninalibariki jina lako, ninaliabudu. Jehova, unastahili katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, umenijalia vitu vingi, lakini kuna wakati nakata tamaa. Ninatubu kwa dhambi ya kukata tamaa, naomba unisamehe. Ninatubu kwa dhambi ya kutokuamini, naomba unisamehe. Baba, asubuhi ya leo ninarejesha matumaini mapya kwamba wewe Mungu utafanya zaidi ya lile ninaloomba, zaidi ya lile ninalotamka, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninasimama kinyume cha mti wowote wa uovu. Ninasimama kinyume cha mti wowote wa uovu unaozuia hatima yangu kuweza kutimilika.
Katika jina la Yesu ninaamuru mti wa uovu uliosimama mbele ya hatima yangu kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo. Roho ya kukata tamaa kufa asubuhi ya leo. Roho ya kuchoka kufa asubuhi ya leo. Roho ya kurudi nyuma kufa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru yule adui ambaye amesema mimi sitaweza, yule adui ambaye anafanya mazoezi ili kuhakikisha sitimizi hatima yangu, adui sikiliza, sikiliza vizuri, kwa mamlaka ya jina la Yesu, moto wa Mungu juu yako, achia njia, toka, shindwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, jua, mwezi, nyota, ardhi, ninatamka, ninatamka, shirikianeni pamoja kuniletea hatima ambayo Mungu ameikusudia. Ewe mamlaka ya giza, unaitumia jua, unaitumia mwezi, unaitumia nyota, unaitumia ardhi kinyume na maisha yangu, ninatamka laana juu yako, angamia leo. Achia ardhi, achia jua, achia nyota, achia mwezi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba jua lisinipige mchana, bali likawe baraka kwangu, na mwezi usinipige usiku, bali ikawe ni baraka kwangu, na nyota zikamulike njia yangu na kung'arisha nyota ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo katika jina la Yesu naomba sababisha nyota, jua, mwezi na ardhi pokea uzima, ukawe sababu ya mimi kubarikiwa katika uso wa nchi katika jina la Yesu. Jua linakuamuru, hutanidhuru mimi, hutatumika kunidhuru katika jina la Yesu. Nyota nakuamuru, hutanidhuru, hutatumika kunidhuru mimi katika jina la Yesu. Mwezi nakuamuru, hutanidhuru, hutatumika kunidhuru mimi katika jina la Yesu. Ardhi nakutamkia, pokea ukombozi, utakuwa ni baraka kwangu. Mahali napokanyaga pamebarikiwa, mahali napoweka mguu pamebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema ya ushindi, neema ya baraka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya kutoa sadaka, shukrani kwa mamlaka za giza kinyume cha maisha yangu, kutoa dhabihu za giza katika madhabahu yoyote, madhabahu ya nyumba baba yangu, madhabahu ya nyumba mama yangu, ninaamuru leo moto wa Mungu angamiza hiyo giza, angamiza hayo maneno, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, kwa jina la Yesu, yawezekana kwenye maisha yangu nimewekewa mikono ya kawaida na ya kiroho na mamlaka za giza kunitia wakfu kwa nguvu za giza, kwa kazi za giza. Leo ninaamuru mikono yoyote ya uovu iliyowekwa juu yangu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba leo funguo ili Bwana nikaweze kutoka katika matatizo yote ambayo napambana nayo katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, nainua mikono yangu, ninaomba funguo Bwana, naomba funguo za maisha, naomba funguo Bwana, kutoka hapa nilipo kuingia utukufu mwingine katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba nguvu yoyote inayotuma aina yoyote ya udongo, aina yoyote ya vumbi, aina yoyote ya matawi kinyume cha maisha yangu, ninaamuru leo mamlaka inayotuma chochote kinyume na maisha yangu kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninasimama upya, ninainuka Bwana, naangaza, nuru yangu imenijia, ninasonga mbele. Najua Bwana atafanya, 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 najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia, njia kwa ajili. Najua Bwana,
Najua Bwana atatengeneza njia,
atatengeneza njia kwa Maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako, muombe akupe neema, akupe msaada. Ongea naye kwa ajili ya yale ambayo unataka kuyataka. Rako baka zinda rabosh. Ekia robo sama karina rabas. Makorina raboshe. Robo zakaria rabosh. Oh, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili
Atatengeneza njia kwa ajili yangu.
namjua Bwana
Najua Bwana atatengeneza njia,
atatengeneza njia. Hem, tuombe kwa ajili ya kanisa sasa. Ombea mshirika unayemuona na kuja mbele yako. Ombea kanisa kwa jumla, uongozi, Mungu apate kuendelea kulilinda na kulikuza. Ombea ufunuo wa Mungu kwa ajili ya wale ambao wameombewa kwa ajili ya uponyaji, Mungu akapate kuonekana kwenye maisha yao. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana umewafanya kuwa ni sehemu ya ushirika huu. Tunaomba msaada wa nguvu ya kiroho juu yao Bwana. Yale ambayo Bwana wameyasikia kineno mahali hapa, ukapate kuyatimiliza kwa utukufu. Ukasababishe Bwana wakaweze kusimama katika zamu zao. Ukapate kuwabariki Mungu wa mbingu na nchi na kuwapa neema. Baba, tunaomba ukaepushe na ule muovu, ujanja ujanja wa kuzimu, kelele za shetani zikashindwe. Tunaomba wakumbatie kwa mbawa zako Bwana. Magumu yoyote naomba upate wakapate kuvuka katika jina la Yesu. Ninaombea kanisa Bwana, shusha neema kwa ajili ya ukuaji na upanukaji. Watu wengi zaidi wakakujua wewe, watu wengi zaidi wakajua kweli yako. Neema ndani ya Yesu Kristo ikaonekane. Baba, ukaibariki kazi yako mahali hapa katika jina la Yesu. Utukufu wako pekee Bwana ukajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu. Tunaomba msaada tukichovya kanisa zima katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Neema kubwa na ikatembee. Ibariki kazi yako, bariki hata wale katika mitandao Bwana, wape neema ya kujua wewe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba tuende pamoja tuseme sala. Baba yetu ya mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akapate kubariki,